Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, mimi ni JP. Ni time poa sana ya WCW kuweza kuenjoy vizuri kabisa. Dozen Selection tukipata kitu kizuri, hasa kile ambacho mwanamke anakuwa anakifanya, basi sisi tunakuwa tunakifanya kupitia WCW. Leo kupitia Shamo Tower kuna kitu ambacho na imani utaweza kuenjoy vizuri kabisa. Dozen Selection. Nipo na mtu mkubwa kabisa. Inaweza kuwa umfahamu, lakini ikawa ndo mara yako ya kwanza kumtazama na ukafahamu vitu vingi na ukajifunza vitu vingi sana kwako. Habari?
Nzuri.
Sawa, mimi naitwa JP kutoka Dozen Selection. Sio unaitwa nani?
Mi naitwa Mariam Shamo.
Okay. Sawa, Mariam, tumekutana hapa kwanza kuna bonge fulani la party la kiaina tu la kufungua biashara ambayo ni saluni.
La kufungua.
Kwanza nataka nifahamu Mariam ni nani?
Okay, Mariam ni mfanyabiashara. Katika hii biashara ya salon ni biashara yangu ni mpya nikisema. Najishughulisha na biashara ya bima ambayo iko kwenye jengo la Shamo Park, inaitwa Fortis Insurance Brokers. Pia nina gym, Universal Body Fitness. Kwa hiyo katika biashara ya gym hii ni biashara yangu ya kwanza. Yeah. Kwa hiyo katika biashara zote ninazozifanya nimekuwa nikiwapa kipaumbele wanawake. Yeah, ukiona Fortis Insurance imeajiri wanawake 100%. Yeah, na hii pia na salon pia ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekuwa natoa kipaumbele kwa wanawake, kuwapa fursa ili tusonge mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimefurahi pia kusikia vitu ambavyo umetaja. Mimi nilikuwa naviona simfahamu mtu ambaye anahusika. Nimefurahi kukutana na wewe pia. Ni mwanamke lakini unafanya vitu vikubwa sana. Uthubutu huu unautoa wapi?
Okay, nadhani mimi nimejengewa tangu mwanzo kuwa na uthubutu. Hiyo inatokana na wazee wangu nilivyolelewa. Kwa hiyo kupambana katika biashara sijaanza leo tu. Kwa hiyo tangu nimemaliza shule nimekuwa nikijishughulisha na vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo katika hii biashara yangu maybe ya Fortis, of course tumeshirikiana na mume wangu kaniamini. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru yeye kwa kuniamini na kunipa fursa kama mwanamke anaweza. Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa hawawapi wanawake zao fursa.
Okay.
Kwa hiyo yeye kanipa fursa na hii fursa alonipa ameona naiweza. Kwa hiyo kila siku zikizidi unakuta hizi shughuli zinaongezeka. Kwa hiyo tumeanza na biashara ya bima, nikaja katika jengo hili nikafungua gym, sasa hivi nina salon. Who knows what will be next. So kwa hiyo nashukuru kama wanaume siku hizi wanawapa fursa wanawake. Kwa hiyo
Okay.
naendelea kusonga mbele.
Okay, sawa. Design sasa hivi kama mnapata power kubwa sana kwa sababu pia hata mkuu wa nchi pia ni mwanamke.
Yes, umeona eh? Kwa kweli inafurahisha. Ya, ukiona mwanamke anaweza na ukimwangalia unaona tu na wewe unaweza. Ya, kwa hiyo kila mwanamke anapopewa fursa anakuwa anaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa sababu utaona katika watu wangu ambao ninawaajiri saa nyingine wanakuwa hawako hata kwenye zile field ambazo ninawachukua. Ya, utakuta kuna msichana ameanza kama ni msafishaji, lakini sasa hivi namweka kama ndo marketing wangu, ya, ananishughulikia saloni yangu. Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia pia wanawake wenzangu, ya, zile confidence wanazokuwa nazo, unaweza ukamfikisha wapi. Kwa hiyo wanawake tukishikana mkono na imani tutafika mbali sana. Kwa hiyo mimi nimeshikwa mkono, why not nisiwashike na wengine. Kwa hiyo mimi namshukuru mume wangu kwa kunishika mkono, sasa hivi nawashika wanawake wenzangu mkono ili tusonge mbele. Kwa hiyo napenda sana kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kuwa rais wetu, na sisi tunamwangalia, tuko so proud na sisi tutazidi. Yani sasa hivi wanawake ndo tumeanza sasa. Tunashika kasi.
Haujatamani wewe pia kuingia kwenye uongozi wa serikali?
No, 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 hiyo sio field yangu. Mimi napenda tu uongozi wa kibiashara zaidi, kwa sababu hiyo pia inakupa fursa kubwa zaidi ya kufanya vitu vingine, lakini sijawahi kutamani. Mimi nimekuwa nikijihusisha na project tofauti tofauti. Kama unakikuta kuna kikundi kinaitwa UWF, Unity of Women Friends. Mimi ndio mwenyekiti wao. Tumekuwa tuko zaidi ya miaka 15 na tulikuwa tuna mradi unaitwa Somesha Mtoto wa Kike Somki.
Tumesomesha watoto zaidi ya 100 na pia tuna mradi ulikuwa unaitwa Mwanamakuka ambao tulikuwa tunawawezesha wanawake. Kwa hiyo mimi niko kwenye field ambayo ya kuwezesha. Ya, nadhani nina kipaji cha kuwa kiongozi ambacho cha kuongoza wenzangu, lakini sio kwenye serikali.
Okay.
Yeah.
Sawa, imekuwa poa sana leo tumekutana hapa na vitu tumezungumza mengi kupitia wewe, lakini pia na kitu ambacho tutakizungumzia sana ni hichi cha leo.
Ndiyo.
Saluni ni ya kike.
Ndiyo.
Kwa nini saluni ya kike? Kwa nini tusingeungana pia na wanaume pia wakahusika waingie humu ndani?
Okay, ni swali zuri, lakini kama mimi ni mwanamke wa Kiislamu napendelea kwenda kwenye saluni za kike. Kwanza nimejipendelea mimi, lakini sio kama saluni ya kike itakuwa peke yake. Kuna mlango wa pili pale mmeuona. Ile itakuwa ni saluni ya kiume. Yeah? Kwa hiyo ningependa wanawake, kuna wanawake wengine ambao hawataki kuchanganyika na wanaume. Na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo unakuta wanawake wengine unaweza ukakosa hiyo biashara wakijua pia wanaume wana, kwa sababu unaweza kama vile kuna service za makucha na nini, kwa hiyo kuna wanawake wengine wanakuwa uncomfortable, lakini pia kuna saluni ya kike ya kiume ambayo itakuja hapa Shamo Towers. Yes.
Okay. Sawa, tunaisubiri kwa ajili yetu pia.
Yeah. Karibuni sana.
Kulikuwa na majina ambayo ulikuwa labda yanakupa mawazo kwamba saluni niite vipi mpaka mwisho wa siku tunaamua kuita vile. Kulikuwa na majina mengine mengine mengi, na kwa nini imetokea jina lile pale?
Okay, sijawa na majina mengine kwa sababu GR ina represent watoto wangu wa kike, Ghalia and Rania. Kwa hiyo ni jina la kwanza ambalo limenijia. Sijatizama sana kwenye majina. Nimeona kitu ambacho cha GR kina represent. Sijataka kuita jina langu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nimeita wao. Na wewe pia nataka na wao wawe part of this salon.
Okay.
Yes.
Sawa. Unatamani pia watoto wako wawe ni watu ambao wafate kama unavyofanya wewe, wafanye biashara, wanajituma pia, unatamani hicho kitu.
Yeah, kwa mzazi yoyote unataka watoto wawe na confidence kwa kitu chochote kile, kwa kazi yoyote ambayo watakayoichagua. What I'm looking for na waboost wawe na confidence, wawe wanajua wanachotaka kukifanya. So far hawana sifa sana ya uongozi, lakini watoto wanatofautiana. Kuna mmoja ana confidence lakini hataki mambo ya biashara. Anapenda sheria. Na yeye kweli ni mwanasheria, anapenda kubishana bishana na mimi all the time. Kwa hiyo nachokiangalia mimi, huyu mtoto ana confidence ya kwenda kuface maisha yoyote ambayo atakayochagua. Kwa hiyo simtamanii kuwa mtu fulani. Nachoangalia na mguide ili awe confident, aweze kuya challenge maisha ambayo atakayokutana nayo huko mbele ya.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye ameshasikia kwamba unapatikana Shamo Tower, GR iko Shamo Tower. Akifika hapa huyo mdada atakuta vitu gani ambavyo ni vya kitofauti kabisa? Saluni ziko nyingi sana Dar es Salaam, Tanzania. Cha utofauti natamani nikisikie kwako. GR nikija hapa napata kitu gani cha utofauti?
Okay, sifikiri atakuta kitu chochote cha tofauti, ila kitu kimoja ambacho mimi nachopenda kukitilia mkazo ni ile mtu akifika awe anajisikia yuko nyumbani. I think that is what any person will find. Kwa sababu ukienda kila sehemu kuna salon. Lakini kuna salon nyingine unaingia you don't feel kama unapata mapokezi ambayo unahitaji kupokelewa. Kwa hiyo what I will emphasize na watu watakipata ni feeling at home.
Okay.
Ukija utajisikia wewe tayari kama vile umeshawahi kufika, yani miaka mingi au siku nyingi. Kwa hiyo hichi ndo kitu ninawa promise. Wanakuta mazingira mazuri, watajisikia wako nyumbani na watapata the best service.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unajua tukisikia hizi mambo za kuwa na saluni, watu wanafikiria kwamba unajua mule saluni kuna maneno mengi sana, sio umbea nini na nini. Unapenda vitu kama hivyo, ukienda saluni uzungumzie maisha ya watu pia?
No. No, sipendi. Na ndio maana mimi imenisukuma niweze kuwa na kitu kama hiki cha salon. Na hicho ndo kitu ambacho nachotilia mkazo. Ya, mtu anapokuja kutoa huduma, basi anapopata huduma isiwe yale maneno maneno, apate huduma nzuri, ahudumiwe uzuri na kuondoka. Lakini huwezi kumzuia kama mtu yote anataka kuongea na anataka story, of course atapata hizo story, lakini sipendi umbea ya. Mimi binafsi sipendi umbea ya.
Umbea. Okay.
Sawa, basi sawa, mimi nimejifunza vitu vingi sana leo na natumaini pia uongee na watu ambao wanatazama Dozen Selection. Wafike location ipi pia, japokuwa wengine wanasikia Shamo Tower hawaelewi ni wapi, bei pia ziko vipi au bei hatutaki kutaja.
Mi napenda niwakaribishe sana. GR Salon iko hapa Shamo Tower, iko ground floor. Ili eneo linaitwa kituo cha Goigi. Yeah, so kituo ni Goigi, Shamo Towers ambayo ni Mbezi Beach au Mbezi Juu. Yeah. Bei zetu ni za kawaida tu. Sitoweza, nataka waje ili wazione wenyewe, lakini ni bei very reasonable.
Wasiogope.
Wasiogope. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana mje mjionee wenyewe GR Salon.
Sasa bila shaka pia kupitia mitandao ya kijamii mnapatikana pia Instagram, Twitter.
Yes. Tunapatikana GR Beauty Salon as a Instagram.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Nimefurahi sana. Cha kuambia wanawake wafanye nini waweze kuwa kama wewe pia, au wafanye nini? Umeingia pia kwenye upande wa wanaume, wanaruhusu, umeruhusiwa wewe na mume wako kufanya biashara kama hizo. Wengine wanaume hawataki kabisa. Nataka utoe ushauri kwa vitu viwili, kwa wanawake lakini pia kwa wanaume ambao wanazuia wake zao wasifanye chochote.
Yeah. Kwa wanawake kama mama yetu Mama Samia alivyotuambia tushikamane. Yeah, unajua unakuta wanawake mara nyingi tumekuwa sisi tukiona yana choyo. Yeah, kwa hiyo ule mshikamano unakuwa unatuvunja, lakini tunaposhikamana ndo tunaposonga mbele. Kwa hiyo tushikamane, yeah, na pia nawapa advice wanaume wawape fursa wake zao wafanye vitu waweze kusaidiana.
Okay.
Kwa hiyo unapomwezesha mwanamke unawezesha jamii nzima.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanaume mtupe fursa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.